Umeshuhudia mchezo wa kombe la shirikisho Afrika Young Africans dhidi ya TP Mazembe ambao umepigwa pale kwenye taifa la Kongo, mchezo ambao umetamatika kwa wananchi kupata ushindi wa goli 1-0. Historia imeandikwa, Mazembe amefungwa nje ndani na Young Africans. Mchezo wa kwanza hapa Tanzania lala chali, na mchezo wa pili pia kunako taifa la Kongo Mazembe amelala chali. Nazungumza na Ghalib Mzinga, Kilwa Finest, ambaye alikupa matangazo kwa lugha ya Kiswahili kupitia UFM, na hicho unachokiona mbele yangu ni line up ambayo Ghalib alikuwa anatumia kutangaza na kufanya kazi yake ambayo anakuwa ameifanya bora kila itwapo leo. Kubwa na kuzungumza kuhusiana na mchezo huo, alikiona kipi Young Africans ilikuwa bora kiasi gani mpaka wanafanikiwa kuchukua alama tatu tena mbele ya TP Mazembe. Jumla zinakuwa alama 6 kuchukua kwa hawa wa Kongo. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego Kipaza mikono salama, niko na Albert Mringo. Tunapewa nguvu kubwa na Silent Ocean, mabingwa wa kusafirisha mzigo kutoka China, Dubai, Uturuki kuja Tanzania, pasina kuwasahau K4S Security. Tuzungumze na Kilwa Finest. Kilwa. Assalamu alaikum.
Kilwa tena. Na wewe nikukuita kwenu Machame.
Mimi sitoki Machame.
Kibosho.
Sio Kibosho.
Wapi kwenu?
Wewe kwenu Kilwa.
Mimi kwetu ni Kilwa.
Kilwa Finest. Sasa nimekatisha ile Finest nimeita Kilwa.
Ndio, vizuri. Niambie.
Bana, nilikuwa naangalia hii line hapa Ghalib. Kuna kitu sijaelewa. Nafikiri unaweza kutuambia hapa na michezo. Ukiachana majina ambayo umeandika hapa ya wachezaji, kuna numbers ulikuwa una rekodi hapa. Hapo ulikuwa una rekodi nini?
Hili ni kundi.
Okay.
Ni kundi D, Yanga anaongoza ana points 10, Monastir point 10, Bamako point 5, TP Mazembe point 3. Yanga goal difference ni 4, anaongoza kwa 4, US Monastir ana 3, huyu na huyu. Kwa hiyo maana yake US Monastir inabidi apate mabao 3 leo kwa 0 ili aweze kumovertake huyu Yanga akae kileleni. Mechi yake anacheza usiku saa 5.
Sawa, sawa. Inaandikwa hivi kuhakikisha katika matangazo hauendi, hautoki nje ya mstari.
Yeah, hizo zipo kichwani, lakini mimi ni binadamu.
Okay.
Inabidi uwe una note. Sababu hata hawa majina ya wachezaji wa Yanga na wafahamu wote. Wachezaji wa Mazembe na wafahamu wote. Ningeweza kuweka line up pembeni na nikaflow hivi hivi. Lakini kibinadamu mbona umefurahi?
Nimefurahi. Nimefurahi kusikia nikaflow hivi hivi.
Yeah, kibinadamu unaandika sometimes unaweza kumuona Bakari Mwamnyeto kashika mpira yule na ukajiuliza ukapata kigugumizi, huyu ni nani? Ukiangalia kwenye line up haraka haraka inakupa majibu. Mimi nishawahi kumsahau Erasto Nyoni kwenye matangazo, natangaza Erasto Nyoni namuona anaenda kupiga penalty. Anarudi nyuma hivi anaenda kupiga, akasema huyu nani huyu?
Live kabisa akasema huyu nani?
Live we. No, sikusema huyu nani kwenye matangazo ila mwenyewe.
Kichwani kwako.
Yes, huyu nani? Kwa hiyo nikarejea kwenye karatasi nikajitosheleza kwamba huyu ni Erasto, nikamtaja. So naweza nikamwona Stephen Gope wa Mazembe kashika mpira namfahamu, lakini nikawa na kigugumizi. Kwa hiyo inatokea. Yeah, kwa hiyo inabidi uandike kwa ajili ya uhakika zaidi na usalama wa kile ambacho unakifanya. Yeah.
Sawa, shika hivi. Ya kwako hiyo. Asante kwa matumizi ya mwanzo mwanzo. Ghalibu, historia imeandikwa, alama 6 zimechukuliwa kutoka kwa Mazembe. Young Africans wamekuwa na kiwango bora kweli kweli kwenye mchezo wa leo dhidi ya TP Mazembe. Niambie kwa namna ambavyo umetazama mchezo, umeiona Young Africans ilikuwa na ubora kiasi gani kiwanjani na shida ya Mazembe hasa ni nini, ama ni ubora wao umeshuka kama ambao ulikuwa unazungumzwa sana na wanamichezo?
Kabla kuzungumzia juu ya kushuka kwa Mazembe au la, tuwasifie kwanza Yanga. Walikuwa bora, walikuwa wanaitaka mechi. Utoaji wa kila mchezaji ulikuwa ni mkubwa sana. Nafikiri walikuwa wanafahamu pia wachezaji kwamba ukiongoza kundi kuna faida ya kuto kukutana na timu hatari kwenye kundi jingine. Unakutana na timu ya pili kwa hatari katika kundi jingine. Kwa hiyo walikuwa wanataka kupambana, lazima wapate ushindi kwa sababu wanajua Bamako anaenda kucheza Monastir ni kitu kigumu wake kupata ushindi. Kwa hiyo inaonekana wachezaji hilo walikuwa wanalijua. Ndio maana akatoa 100 ya 100 uwanjani. Lakini kama haitoshi, angalia Yanga ilivyosafiri. Sio? Kuna crew ya watu ambao ni sponsors, lakini pia kuna wa viongozi wa club wamesafiri. Kwa mara ya kwanza mimi nimeona Ghalib anasafiri na timu kwa maana GSM.
Wote tumemuona kwa mara ya kwanza.
Hey, amesafiri. Mimi nilikuwa nafikiria kwenda katika ile mechi pia, lakini kwa kuwa Ghalib yule ameenda, nikasema Ghalib mimi hebu nibaki. Tusende magharibi yote tukawa tuko kule. Anyways, kwa hiyo kwenda management kubwa kwa kiwango kile, maandalizi ambayo wameyafanya pale pale Lubumbashi ya kufungua matawi, wakaandaa mashabiki wa kushangilia na tumeona mashabiki wa Yanga uwanjani wakiwa wanashangilia. Kwa hiyo inaonekana ni maandalizi ambayo Yanga walikuwa wameyafanya kwa kiwango kizuri. Na hiki ambacho wamekifanya pale ni mwendelezo tu. Wapo kwenye unbeaten race ya mechi nyingi sana ambazo wanacheza kwenye ligi ya nyumbani, sio? Na wako kwenye CAF wamepoteza mchezo mmoja tu.
dhidi ya US Monastir. Kwa hiyo ni fomu ya Yanga na ubora wake na daraja zuri la wachezaji ndio hiki ambacho kinaendelea leo hapa. Sio kama leo Yanga walikuwa exceptional kuliko maelezo, hapana. Ni fomu yao ya ubora na ni timu ambayo inaweza kukaa hata kwa miaka mitatu minne mbele pengine inaweza kafanya vizuri kutokana na hiki ambacho anatuonyesha mpaka sasa hivi, sio? Kwa hiyo Mazembe kafungwa kwa ubora na fomu nzuri ya Yanga. Lakini tukija kwenye swala la kushuka kwa Mazembe, ya, kama Yanga imecheza kwenye ubora na Mazembe tumeona imedrop, ni miongoni mwa sababu ambazo wanazisema kwamba Mazembe yenyewe pia haikuwa tishio. Sababu Mazembe inavyokuwa tishio tunafahamu uwanja wao nyumbani sio sehemu salama kwa wageni, lakini mambo yamekuwa tofauti. Mazembe hii inapoteza nyumbani, Sundowns aliwapiga pale pale, US Monastir mgeni tu naye kaenda kumpiga pale pale, na Yanga sikushangaa kwenda kumpiga. Ni matokeo ambayo mimi nilitarajia. Yaani mimi mechi ilikuwa natarajia matokeo yote matatu. Yaani nilikuwa nafikiria Mazembe kushinda inawezekana, Yanga kushinda inawezekana, Suluhu inawezekana. Kwa hiyo kila aina ya matokeo kichwani mwangu yalikuwepo. Aina ya mechi ilikuwa tight, Mazembe walidominate kidogo sana. Yanga kipindi cha pili wakawa wameonekana kuwa bora kuliko kipindi cha kwanza, wakapata nafasi ile moja ambayo walipata nzuri zaidi, wakaitumia wakaandika bao. Na sifa ya ukomavu wa kikosi ni iko kwamba amtengeneze chances nyingi, lakini moja nzuri inatokea mnaitumia, sio? Kwa hiyo Mazembe yes imeshuka, wamedrop, alina wasiwasi juu ya hilo, na naweza kukwambia kwamba ni hii Mazembe ambayo Moise Katumbi leo alikuwepo uwanjani, lakini alipata wakati mgumu sana kuwaita mashabiki wa Mazembe kuamini tena katika Mazembe. Unajua mashabiki wa Mazembe walikuwa kama ameshaiacha timu baada ya Mazembe kutolewa na Vipers.
Kwa lugha rahisi ni kususa.
Kususa baada ya kutolewa na Vipers. Lakini Moise ndo akenda front kwa mashabiki kuwaomba mashabiki wa Mazembe waje tena kwamba tumetolewa Champions League, tu concentrate na Confederation, huku tunafanya kitu. Umeona? Mashabiki wakajitokeza kwa wingi. Game ya kwanza Good Luck ilikuwa dhidi ya AS Bamako, sio? Bamako amekuja pale, Mazembe kapiga mpira mwingi na mabao ya kwenye video, mabao 3-1. Mashabiki wakaamini yes, tunafanya kitu msimu huu. Wakaja Dar es Salaam chuma. Wakarudi nyumbani chuma. Wameenda Monastir chuma.
Vyuma.
Wameenda sijui wapi sijui chuma. Wamerudi tena chuma. Kona ili timu lishakuwa la mchongo.
Inakuwa vyuma.
Kwa hiyo mpaka mechi ya leo ile mashabiki hawajendi uwanjani wengi. Hawajaenda uwanjani. So just imagine Wakongomani wanapenda mpira hatari. Lakini mashabiki hawajajitokeza uwanjani kwa ile namba ambayo tunaifahamu. Walikuwepo lakini sio kwenye ile namba ambayo tunaifahamu. Mwisho wa siku yakatokea yale ya kutokea, lakini kama ingekuwa Mazembe kwenye ubora wake, wanashangilia pale kwa nguvu, baada ya Ngwenas wanashangilia kwa nguvu,
Ungewaka.
sijui ingekuwaje, sijui, lakini ndio hivyo wameshuka.
Sawa.
Yeah.
Ghalib, nani alikuwa mchezaji bora wa mchezo leo kwenye mchezo ambao umeutangaza? Nataka uniambie kwa upande wa Yanga, utaniambia kwa upande wa Mazembe na pia utaniambia kwa mchezo mzima.
Kwa upande wa Yanga, mchezaji bora zaidi kwangu mimi ni Ibrahim Bacca, yani Kibangala. Those two guys wamecheza vizuri. Kwa upande wa Mazembe, Isama Mpeko, fullback right ya Mazembe ni mzee. Nikisema mzee nitakuwa nakosea, mzee hachezi mpira. Ni mchezaji ambaye umri wake umesogea, anacheza muda mrefu sana, lakini alikuwa kwenye pace ile ile. Muangalie, cheza fullback right ya nguvu, anapanda, anashuka nyuma. Kwenye kipindi cha pili baada ya kutolewa kwa Ernest Zolo fullback left, akahamishwa yeye majukumu. Eli Kayuka akatoka akaenda kucheza fullback right, alafu Mpeko akaambiwa njoo fullback left, sio? Kaja fullback left akaletewa Mzize Walidi, lakini alivyoletewa huku still hakupita mazingira mara mbili. Mzize kashindwa kupita mara mbili kwenye mazingira ya kufukuza upepo, yani tukimbize mpira afu anaenda. Just imagine Mzize ana kasi, lakini Issama Mpeko alikuwa hapitwi kwa sababu uzoefu. Kwa wale ambao walisikiza matangazo kwenye radio nilisema maana kamili ya uzoefu unaiona kwa Issama Mpeko Jos, kwa kile ambacho amekifanya dhidi ya Mzize, lakini kwa jumla wake performance kama timu. Mimi hao ndo wachezaji ambao nimeona walikuwa bora zaidi
Kwa mchezo mzima?
mchezo mzima.
Yani amecheza vizuri. Yani Bangala. Yeah.
Young Africans leo kwenye benchi lao la ufundi kwa kuna wachezaji kadhaa ambao huwa wanaanza kwenye kikosi cha kwanza, lakini mwalimu Cedric Kaze amewapumzisha na ameanza na wachezaji wengine, ila kikosi chao kina utaratibu wa wachezaji wengi kuanza kutokana na ubora wa wachezaji waliokuwa nao. Niambie Ghalib, kuwapumzisha baadhi ya nyota kama kina Juma Shabani kumepelekea Mazembe kukutana na mchezo ambao haukuwa mgumu sana kwa dakika 90.
Wote wawili walipumzisha baadhi ya nyota, ingawaje kwa Yanga mimi sikuona kama hiyo kauli ya kusema kumpumzisha mtu fulani, kwa sababu Dickson ni regular, huwa anacheza kwenye kikosi, labda kubadilisha tu position, kapelekwa kama full back right, nafasi pia ambayo huwa anaicheza ila sio sana ya. Kwa hiyo yani ninachotaka kusema kwamba mechi yoyote ile ingekuwa vile vile bado isingekuwa big deal. Yani Yanga unaweza kusema kuwa ni kikosi cha kwanza kimecheza, kakosekana Djigui Diarra. Umeelewa? Kikosi cha kwanza kilikuwa uwanjani. Umeelewa? Kwa sababu Dickson Djigui Diarra anacheza Dickson.
Imekosekana
Kwa hiyo kabadilisha majukumu kapelekwa pembeni. Na huyo Juma Shabani sio mechi zote anacheza. Tunamuona mara kadhaa anatokea bench. Kwa hiyo kikosi cha kwanza cha Yanga kilikuwa uwanjani isipokuwa golikipa. Lakini tukienda upande wa pili kwa maana ya na Khalid Aucho amekosekana pia katika Khalid Aucho ni regular.
Juma Shabani.
Juma Shabani kuna mechi huaga hachezi.
Okay.
Na zinakuwa tu kwenye mfululizo huwa hachezi.
Ghalib, ukipanga kikosi cha kwanza cha Young Africans, Juma Shabani umeweka nje binafsi, na hapa nakuuliza wewe sasa.
Mimi hapana, atacheza.
Okay. Tuendelee.
Ya, lakini mimi sizungumzii kikosi ninachokipanga mimi. Nazungumzia kikosi cha Yanga kinachocheza.
Sawa, tuendelee.
Tukija kwenye upande wa Mazembe, nao hawakuanza na first squad. Hawakuanza.
Nyota gani ambao wamekosekana leo?
Wengi. Golikipa wao namba 1 Siad Bagio, ingawaje siku hizi anacheza na Sensen Land mechi nyingi, lakini Siad Bagio ndo golikipa wao namba 1. Sawa, hakuwepo langoni, sio? Fullback right anacheza Issama Mpeko alikuwepo. Fullback left Luzolo Sita alikuwepo. Center half au center backs wale wawili. Sawa, Johnson Atibu huwa anacheza, hakuwepo kwenye kikosi. Lakini pia kuwepo kwa Christian, hakuwepo nani Mundeko Christian. Sawa.
Jafte Bola.
Subiri.
Tuende taratibu.
Tuende kwenye midfield. Zemanga Sonze hakuwepo kwenye midfield. Alicheza Glody Likonza na Christian Kofi Kwame. Lakini Mazembe yenyewe huaga anakuwepo Kofi Kwame na Zemanga. Lakini Glody ndo ameingia kwenye timu, sio? Ule utatu wa juu, front line ile ya ushambuliaji, viungo wa ushambuliaji wale wa juu. Adam Bosu huwa anacheza Mazembe. Hakuwepo Adam Bosu. Ameanza Joel Bea. Tena ule utatu ule wa juu wachezaji wote ni wapya. Yaani wachezaji ambao hawapati nafasi sana. Leo huko chini kacheza Ismail Ganiu, mchezaji mpya yule. Kacheza huko chini. Kule juu na amecheza pia na Yusuf Ate. Ismail Ganiu na Yusuf Ate. Kule juu kwenye ile safu ya ushambuliaji akacheza Joel Bea. Sio? Adam Bosu katoka benchi ndo akaingia. Sawa. Akacheza Augustine Adepolo. Sawa. Lakini pia kuna kiungo mwingine anaitwa Philly Traore. Naye amecheza pale. Juu amecheza Alex Ngonga. Kwa hiyo kule juu ni Alex Ngonga peke yake ndo regular. Jafte Bola ambaye umemzungumza kwenye 4-2-3-1. Jafte Bola alikuwa anacheza mechi nyingi sana. Lakini tangu Alex amekuja, Alex anaonekana kuwa priority. Ingawaje kwenye 4-4-2 huwa wanacheza wote pamoja. Bola Kitambala pamoja na Alex. So kwangu mimi ilikuwa ni Mazembe nyingine, ilikuwa ni Yanga almost ile ile kwa asilimia kubwa, yeah.
Sawa, tumalize na hili Ghalib. Wakati ambapo goli linafungwa, ulizungumza nini? Ilikuwa ni kama surprise move. Wengi hawakutarajia. Nilikuwa nazama mchezo na Albert hapa. Inapigwa cross, kipa wa Mazembe ananyaka mpira na uachia, Farid Mussa anaweka mpira kambani. Wakati ambapo kipa ananyaka ule mpira na kuachia, ulizungumza nini? Faridi akausweka mpira kambani.
Kwa hiyo nizungumze nilicho baada ya kipa kuacha.
Ulichokizungumza kwa wakati ambapo goli linafungwa?
Matangazo ya radio unamsimulia mtu ambaye haoni, ndo maana yake.
Okay.
Kwa hiyo mtu ambaye haoni hahitaji mbwembwe, anahitaji ilivyotokea. Kwa hiyo mimi nilieleza kama tukio lilivyotokea, kama mpira mrefu umepigwa, golikipa ameupangua. Umeona? Lakini Farid Mussa wakati anapiga nilieleza kwamba Farid Mussa nje ya box ya 18 Ana shoot na mpira unajaa wavuni. Na sikumtaja Farid Mussa, nilisema tu go, mpira umeisha. Watu hawajui nini. Aliyefunga nani? Unakuja unawaambia kwamba ni Farid Mussa Malik anawatanguliza wananchi. Yanga wanapata bao la kuongoza dakika 63 ya mchezo. Kwa hiyo hizo mwembe kwenye TV hizo kila mtu anaona, inaja kumhadisia hizo, lakini mtu wa redio yeye haoni, kwa hiyo nampa faida nyingine.
Sawa. Ghalib, nikushukuru sana, tukapate iftari sasa.
Jazakallahu khairi.
Wakati wake.
Haya.
Mwaliko.
Haya.
Ameninyima. Ghalib Mzinga Kilwa Finest, tumezungumza naye kupata tathmini ya kile ambacho kimetokea Kongo, Young Africans dhidi ya TP Mazembe, mchezo ambao umetamatika kwa wananchi kupata ushindi wa goli 1 na kuchukua alama 3 zote wakijumlisha alama hizo kufikia 6 kutoka kwa Mazembe. Mimi Hussein Mchomvu Diego, nilikuwa na Albert Mringo, mwanamichezo. Kwa heri.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.